Mbona kama hiyo simu yangu?
Wewe, acha utani.
Ndio, ni kama simu yangu. Na kafa yenye ndo yenyewe na simu ni yenyewe kabisa, ipasuka kioo kidogo.
Una uhakika?
Ndio, ni yenyewe.
Mimi niambia kwamba ameletewa na mpenzi wake. Na mpenzi wake ni mwizi konki kabisa kufa mtu mpaka humu kijijini wameshamchoka.
Ah, mimi naichukua simu yangu kweli.
Nasikia sasa. Nabidi akija wewe vunga. Umesikia? Yaani sisi tutaangalia tufanye mbinu gani. Hiyo simu tuchukue na ila sio kuchukulia hela zako.
Ndio, Haya, mimi nachukua simu yangu.
Inabidi wasirudishe. Wewe kaa kimya, tusubiri aje.
Shangazi yangu, mimi hapa nina hali ngumu toka kijana wenu ameniacha na nina mtoto wangu. Sina msaada wowote na nakutegemea wewe kama shangazi yangu. Nahitaji unisaidie.
Lakini na mimi ndo naona hali yenyewe ndio ngumu. Nikiwa nataka kukusaidia naweza kukusaidia, lakini hali ndio ngumu. Kwani ulitaka?
Mimi nilichokitaka nataka nirudi nikae hapa kwako.
Ukae kwangu?
Ndio. Mimi pale nyumbani siwezi kukaa mwenyewe na hali yenyewe ni ngumu. Mimi pale nyumbani siwezi kukaa, nakosa chakula.
Sio kwako tu, hata hapa kwangu chakula kinakosa.
Mama, narudi mashineni. Sure. Nataka nikupeleke rafiki yangu ndio kuna hizi mkunda pale.
Haya basi, we nenda, mimi niko na shemeji yako hapa tunaongea mawili matatu.
Haya shemeji, si ngoja twende.
Haya basi sawa, mimi ngoja nibaki na shangazi hapa tutawasiliana.
Haya mwanangu, wewe uende nyumbani ukae, tutakuwa tunasaidizana, nikipata 200 mia ngapi tunasaidizana hivyo.
Mama, mimi kweli kwenda nyumbani nimeshachoka.
Sasa unachoka kwako, unataka mimi nifanyeje? Uende ukavumiliane na hali hiyo hiyo. Nikipata 200 300 nitakuwa nakusaidia. Na mimi hali ni ngumu.
Sikia nikwambie shangazi, mimi kilichobaki nitatoka hapa niende polisi. Maana mimi hapa nilipo sijui wazazi wake walipo na kujua wewe shangazi.
Sikiliza mwanangu, nikwambie. Kwenda polisi haijalishi kitu chochote kwangu. Wewe ni mtoto wa kaka yangu, maana yake baba mkwe wako kama hujamuonyeshwa sio mimi. Mimi ni shangazi, sio baba mkwe wako. Naweza nikakataa kwa hilo.
Sawa, mimi naondoka. Mimi najua mmemficha huyo kijana wenu, ila kitakachofuata hey.
Ondoka uende. Hata hivi ulikuwa unatusaidia nini? Unasema nimemficha, na mficha ni mume wangu. Hebu toka uende. Unaenda kushitaki, unashitaki kwa nani? Mimi huyu polisi nani? Nenda.
Hivi
Yaani pale
safari ya wapi hiyo?
Hapa. Hapa tuko tunaelekea kwa mwenyekiti.
Kufanyeje?
Wewe unakumbuka masera siku ile walituzingua?
Ah, kwani tuanze kwa mjumbe lakini.
Sasa kwa mjumbe mwanangu, sasa kwa hamna, tukienda moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti. Hiyo ndio nzuri. Sasa kwa mjumbe tumeona kupiga mizunguko mingi tukaona tuache hiyo mwanangu, hiyo sio poa.
Hamna bana. Mjue mambo masuala ya kwenda kwa mwenyekiti sio mambo mazuri.
Ah? Wale washikaji wale wanazingua, tusipochukulia hatua tukawapeleka kwa mwenyekiti watatuzingua mwanangu kwenye huu mtaa.
Ndio hivyo blaza, haya mambo ya kukaa tunaogopa ogopa, wataogopa mpaka lini mwanangu? Inabidi iwe hivyo.
Ah, hamna noma, twende zetu basi.
Basi fresh, hayo ndio maneno.
Hivi wewe ndo mtoto wa nani?
Mtoto wa mtetezi.
Ah, naona mdogo wako siku hizi amekuwa bana.
Eh, amekuwa bwana. Unajua tena.
Siku hizi mnaishi wapi? Mbona siwaoni?
Tuko pale juu pale kama unaenda Bangali saba kwa juu hapa maeneo haya.
Na mdogo
Wako anasoma shule au?
Anasoma yuko ndo anaenda chuo mwaka huu.
Yuko anasomea wapi?
Anaenda chuo, nafikiri anaenda Bukoba, anaenda chuo.
Je, baba yako yupo yeye mwenyewe?
Mzee yupo, mzee yupo.
Ah, siku nyingi sana. Karibu sana. Mimi niko hapa kwenye biashara yangu hapa.
Ah, siku nyingi sana.
Hebu sema tu niwape kandizi tu angalau hizi basi hapo kidogo. Dada yangu hapo, masomo yanaendeleaje kule? Mko vizuri? Lakini unajitahidi tahidi kwenye masomo. Usije ukawa unaenda kufanya ufeuko hapo baba yako unamferisha wakati anatumia hela.
Yuko vizuri, yuko vizuri sana.
Asije akawa kama wewe uliyeferi baba yako kammalizia hela zake bure.
Mimi niliferi mimi?
Wewe?
Mimi?
Sasa wewe masomo Ulitoroka darasani.
Mimi niko vizuri.
Kazi bangi vijana nawaambia kila siku.
Hata huyu Unamwona mdogo wangu, unamwona mdogo wangu huyu?
mwenyekiti wenu hapa naangalia tu.
Kachukua akili zangu mimi mpaka hapa alipofika sasa hivi.
Wewe acha uongo kijana.
Mpaka anaenda chuo. Akili zangu mimi.
Tumekuwa zamani. Sisi tunavijua vijana wa sasa hivi. Amturi.
Mimi Niko vizuri lakini pia asante kwa ndizi.
Amturi kabisa. Haina shida, wewe usijali, nyie kureli tu. Sisi niko hapa kwenye biashara yangu, mimi niliferi, unaona niko kwenye biashara hapa, natafuta mia mia familia ile.
Ndio maisha. Wewe ushaona wewe?
Ah, mimi nishaoa zamani mpaka nafika hatua ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wakaniamini wananchi. Nilishaoa, uwezo kwa mwenyekiti hujaoa na familia.
Sasa hongera sana bwana. Sasa mwenyekiti bwana, sika tukuache bwana.
Sawa, haina shida. Nyie wasalimie wa nyumbani kule. Dadangu naomba nakutakia masomo mema. Kazana kabisa usome, umsaidie babako na mamako, sawa? Achana kaka yako huyu.
Ngoja tukuache bwana.
Haya, ni wasalimie wazazi. Haya, na noma. Dadangu kweli? Haya. Salama. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana vijana. Karibuni sana. Marhaba, habari ya wewe? Karibu sana. Karibu sana. Vipi vijana, mbona mmekuja kikosi? Mmekuja kuemea au mna shida?
Bwana, sisi tuna shida.
Shida gani tena?
Unajua sisi mwenyekiti tuna shida moja.
Ndio.
Kule kitaani kwetu pamezuka majambazi. Wanatusumbua sana. Sana mno.
Hao majambazi wanatoka wapi tena?
Hatujui.
Wanakuja na bunduki au?
Hapana, wanatusumbua akikuta dada ana kamkoba ana simu wanamnyakua.
Sasa hao ni vibaka sasa, sio majambazi.
Basi sasa kwa vile sisi tumeamua tulete shida zetu kwako, maana wewe ndio kiongozi, ndio mwenyekiti, kwa hiyo tunahitaji utusaidie.
Je, hao vijana wenyewe mnawajua labda?
Hao vijana mara kwa mara waga tunakutana nao, lakini sio vyepesi kuwafahamu.
Na mitaa yao labda wanapoishi labda wana wazazi.
Anamfahamu huyo,
Wewe unamfahamu?
Ukienda kwenye ule mtaa ule wa pale kwa mjumbe pale ngazi 7 wanapaita pale.
Ndio.
Kwa mjumbe pale. Kikatisha tu hivi, nyumba ya kwanza ya pili.
Kwa hiyo Ndio wanapoishi na wazazi wake au yani wenyewe ni vijana tu wa mitaani tu wameamua kupanga chumba chao.
pale pale. Wale ni vijana hawa Wawili.
wawili.
Sisi tunaonaga tu mle mazingira yale.
Wamepanga pale na wewe.
Wamepanga kumbe pale?
Eh. Wamepanga pale. Yaani mimi nawafahamu fika.
Kwa hiyo wanaonekana muda wowote ule. Wanakuwepo.
Hamna, yani sio muda wote huo. Kuna muda wanakuja ila wale yani wanalala, ila kuna muda wanatoka.
Sasa tunaweza tukawapataje labda sasa kwamba kwa sababu mimi sasa nimefikishia hiyo kesi. Sasa tunaweza tukawapataje ili niweze kuzungumza nao kwamba unaweza ukanipeleka kwamba au hapa au tukamtuma hata mgambo yote ili akaenda kuwakamata akaniletea tukawa labda tukasuluhisha hiyo kesi.
Saa moja saa moja saa moja saa moja za jioni kajua kakianza kuzama wanaingiaga kitani. Wanaingiaga kitani
Saa moja ndio wanajiandaa.
Sasa hapo tutawapataje? Sasa au sasa kwa vile nyinyi mmeniletea taarifa, sawa? Kwa sababu nyinyi tayari mmeshakuwa vijana watiifu, nyinyi ndio wazalendo wanaotegemea kwenye kijiji changu. Sawa? Sasa cha kufanya mmoja wapo kama mna simu mniachie mawasiliano. Mimi hapa nataka nifunge biashara, nikishafika nyumbani kwangu niende ofisini, halafu baadaye mimi nitawapigia, nitanyonyesha ile mitatu angalie namna ya kufanya. Kama ni kuwaitia mgambo, tuwaitie wakamate waite ofisini tuangalie tunaimalizaje.
Basi kuhusu namba hiyo haina shida tu.
Nipe namba zenu.
Haya. 07 andika.
Ndio.
52.
Ndio.
77.
Ndio.
81.
Ndio. Basi sawa, kwa vile nimepata namba yenu, baadaye nitawatafuta.
Moja tu inatosha.
Moja inatosha, najua nitawapata. Si yuko hewani huyu? Kama yuko hewani muda wote nitawatafuta, wala hata msijali. Nyinyi mnaweza mkaenda.
Fanyie kweli mwenyekiti, maana sisi tumeteseka.
Haina shida. Msijali, mimi ndio mwenyekiti wenu.
Kama juzi wametutesa sana wale.
Nisikilizeni mimi. Usijali.
Mimi natoka kununua unga ya watoto wangu wakaninyang'anya.
Usijali. Ah?
Hey.
Basi msijali, mimi yote nitalimaliza.
Haya.
Mimi ndio mwenyekiti hapa, nimeaminiwa na wananchi.
Hamna shida mwenyekiti.
Haina shida.
Tunakuamini. Wewe ndio serikali.
Haina shida. Haya, kwa heri.
Mwenyekiti.
Haya.
Nashukuru.
Haya.
Salama, habari hapa.
Vijana walioondoka kwa wamekuacha salama.
Jamani, hao wamekuja hapa walikuwa na kesi zao hapa.
Walikuwa na kesi gani?
Kunasikia kuna vibaka wamekuja huko mitaani wanawanyanyasa watoto wa kike, mara sijui wanawanyang'anya unga vijana, yani hawaeleweki, yani nimeshindwa hata la kuelewa hapa, yani nataka niingie ofisini nikaangalie la kufanya. Karibu, lakini labda na wewe na shida gani au umekuja kuemea?
Mwenyewe na shida zangu tu hapa, wewe acha.
Shida gani tena?
Kati ya hawa vijana hawa waliotoka hapa sasa hivi, kuna kijana mmoja alishirikiana na wenzake kukimbia.
Yupi tena?
Yupo kijana alikuwa amejivalisha miwani nyeusi hivi, mrefu mrefu.
Mbona wenyewe wamekuja hapa wanajifanya vijana wema, wenye wana kesi zao. Mbona wenyewe ni wezi?
Juzi tu hapa kati nilikuwa nafanyisha, nilikuwa naenda zangu kwenye mishe zangu. Nimekutana nao njiani wakanikaba, kaninyang'anya simu, hela na funguo. Sasa mimi sikuelewa. Alafu nashangaa ametoka hapa naye anakuja kushtaki. Anakuja kushtaki nini wakati ndio vibaka wenyewe hao?
Ndio vijana wema hao wamekuja kwamba wana malalamishi yao.
Yaani hakuna kijana mwema sasa. Yaani vijana wote sasa hivi hawaaminiki kabisa.
Sasa hiki kijiji changu kimeharibika. Kama vijana ambao mimi nawategemea nguvu kazi ya taifa la kesho. Leo kumbe na wenyewe wanakuja kumbe ni wezi. Ila basi haina shida. Mimi hao nitawashughulikia. Kwa sababu unaona sasa hapa wanataka kunichezea. Ngoja nitawafuata viongozi wangu wa chini ili niangalie namna ya kufanya hivi kijiji chetu hiki kikae kiwe na amani kabisa. Maana yani kesi kila siku ukiwa kwenye biashara yako, mara sijui hiki mara hiki. Vijana hawana wazazi, hawana washauri wa kuwashauri na kwamba wafanye maendeleo ya taifa. Watu tunahangaika hapa. Tunatafutia watoto hapo wanakuwa vibaka mitaani. Sasa hii inakera sana.
Ndio hivyo sasa mwenyekiti, vijana sasa hivi hata hawaeleweki. Mimi mwenyewe nimekuja hapa na uniambie napataje hiyo simu yangu na ni funguo zangu na hiyo 40,000.
Usijali, utavipata.
Sasa nitavipataje mwenyekiti? Maana kuna funguo ya pikipiki, afu pikipiki yenyewe ya ulisi hiyo.
Yaani hapo unavyoniona mimi hapa, kwa vile vijana wametoka, hapa nataka nifunge. Nikishamaliza kufunga, naenda pale, utaniachia namba yako. Ya, sasa unasema na simu yenyewe umeibiwa. Basi mimi nitakutafuta, nitamtafuta mjumbe wako, akupigie, akutafute nyumbani, uje pale ofisini. Na wewe vijana utakuwa umeshafika, tutaangalia namna ya kufanya nyote niwasaidie. Kama wewe miongoni wao watakuwepo yule uliyemsema kwamba alikuibia. Basi na yeye pambana hapo hapo atatuletea hata na yule kijana aliyefanyeje, aliyeshirikiana kufanyeje kuwateka tena na wale wengine. Mimi nitawakamatia wote pale pale ofisini.
Aya, asante mwenyekiti.
Usijali. Usijali binti yangu.
Asante, asante sana.
Haya.
Mimi baki salama.
Haina shida.
Mimi naenda.
Labda nikupe kandizi labda uende unakula dada.
Asante, Mungu akubariki.
Haya, haya.
Asafi.
Kweli.
Sio kwema sana.
Kuna nini?
Nachosema hivi. Wale wasera washakisanua.
Wamekisanua?
Sasa ameenda kusema kwa mwenyekiti. Yaani nachosema hivi, kuna mjamaa mmoja na kielele hadi kamwachia namba mwenyekiti.
Kwa kuna nini hapo?
Aise, huko nilikotoka sio kwema hata kidogo.
Unaendelea kitu gani?
Wale majamaa wameenda kushitaki kwa mwenyekiti.
Wale wa jamaa tuliokuta pale wananani wananiongelea.
Ndio wao.
Oya, hao wanatutokesha nini lakini?
Yaani wamesema mambo mengi kweli hadi wameacha na namba kwa hapa muda wote wako na wasaka.
Oh, wanangu wananitaka nini mimi ase? Watawafanya kitu kibaya hao wanangu ase.
Alafu amesema hadi muda wa kuingia, muda wa kutoka kwenda kazini kule wameshasema ni usiku.
Oya, si hatuchekeshi, hatutabasamishi. Kwa hiyo muda huu sisi tunaenda kuliamsha huko.
Mnasema ni wanangu? Lakini msintaje, mimi mnaleta taarifa tu.
Wewe usiwaze tu.
Kwa hiyo hiyo kama imeisha, mimi sijulikane kama mimi nawageuka.
Unasikia? Yaani hicho ulichokifanya yani mambo mazuri ase. Oa mwanangu we, chukua kila kitu, chukua bereta. Tunawatimbia saa hii ase.
Haina noma hiyo.
Unasikia?
Imeisha hiyo.
Nafanya kitu kizuri ase. Asante kwa kutusanua babu.
Yaani wewe utatusonteshea pale.
Wewe tusonteshee sisi tunamaliza yani.
Haina shida.
Hatuchekeshe yani.
Naelewa.
Imeisha hiyo babu.